Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Yes, my people, good afternoon, good evening, good morning, good night, good lunch. Yes, it all depends unatuwatch ukiwa maeneo gani. Mimi nikiwa upande wa studio A ambao ni upande wa TZ. Niko kwa boda ya TZ na Zanzibar. Na my people, mkiniangalia sijaweza kuanza na moods. Ni kwa sababu ya mashida ambayo inatukumba huku. Sometimes unasikia ku give up, lakini pia unaona venye Mungu amekufanyia unasema I will never give up, because that must be our motive each and every day. Kwa nini nasema ni kama tunasikia ku give up? Ni kwa sababu tukienda kumaliza hii ingine inajitokeza ambayo inakuwa ni ya kuhuzunisha sana na inakuwa pia ni ya kufanya nyoyo zetu zinarudi chini. I want to tell you guys, tuling'ang'ana kabisa venye mliweza kuona na tukamanage kupata Champe and Elvis. Nataka tu kama uko hapo upige makofi, piga makofi, pigia Apostle makofi, tuseme tatu. 1 2 3. Tuende mara ngapi? Mara tatu. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Hiyo ni ya Apostle, pahali penye yako najua ameipokea. Tuende kwa DCI pia tumpe makofi yake tatu, si ndio? 1 2 3, hiyo ni ya DCI. Tuende mara tatu. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. I love it. Yeah, hiyo nayo ni ya DCI Frederick, najua pahali penye hapo ataweza kuyapokea. Na pia basi bila kusahau nitasema tupigie madamu wetu makofi mbili. Pia yeye alitusaidia sana kwa sababu alituingiza kwa zile mashimo. Maybe ingekuwa ngumu kwetu kwenda pale kama hatukuwa na yeye. Pia tumpe makofi mbili, wacha wivu nani, piga makofi. 1 2 1 2 1 2, mara tatu, 1 2. Hiyo nayo apokee pahali penye hapo. Yeah, so guys, tunajaribu kujipa nguvu kwa sababu kama kuna kitu mliniambia lazima nikuwe na imani. Kukiwa kubaya na kuwa na imani na najua Mungu hatatuacha, Mungu hatatuacha, Mungu hataniacha, Mungu hataacha Apostle, Mungu hataacha Frederick, na pia Mungu hataacha hata akina Champi, na pia Mungu hataacha hata huyu madam, si ndio? Hata we fans wetu najua Mungu hatakuacha. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu sometimes majaribio ya setani inakujaga na waves, inakujaga kama waves ile ya maji, lakini finally inakujanga inatulizwa na Mungu na inashindwa na inatulia na inatulia kabisa. Kama saa hii nikisema ukweli, waves iko juu, lakini tunaendelea kujipa imani, tunaendelea pia kuomba Mungu aweze kutusaidia. Na kwa sababu hao watu tumeweza kupigia makofi hawayuko mbali na mimi, naomba tu mnipe ruhusa niweze kuwapea nafasi waweze kujieleza. Then by the end of on the course of this video mtaweza kujua ni kwa nini nimesema waves ni kubwa ya setani, lakini maybe tutaweza kuishinda, si ndio? You just pray for me, I pray for you, support me, I support you, like my video, I like yours, na maisha inasonga, sio watu wangu. So let me start with the leo nitaanza upande wa chini. Upande wa chini namaanisha nitaanzia na madamu aweze kusalimia watu. Pia naangalia Champe hawataweza kuongea, tutaambiwa ni kwa nini, na ikifika ni kuongea pia nitawapea nafasi. Naona wanajimwagia mate, so ningeomba tu niende upande wa media aweze kusalimia watu, tukuje kwa security, that is DCI, ndio sasa tukuje upande wa Mungu ambayo ndio utakuwa the first. Unajua kuna chini na juu. Hapa tunaongea tu ukweli. Chini ni madam raia, security, then Mungu ako juu, sio? Yeah. Okay. Salimia watu.
Hi guys, kwa majina ni Mary, nawapenda sana, muweze kubarikiwa.
Asante sana. Yeah, Mr. Frederick, sijui kama utasimama hapo usalimia watu ndio uweze kuonekana.
Yes. Nitasimama.
Tafadhali. Kwaje lakini ndugu yangu. Simama tu hapo.
Oh, nisimame juu.
Yes. Apostle atamulikwa time yake ikifika. Yes. Upande wa pili, security.
My brother. Okay.
Yes.
Hali vipi?
Hali salama.
Tangu tukue huko naona Kiswahili yangu imechange change kidogo. Nasikia hata hiyo salamu.
Hali kaka.
Hali vipi? Kwema.
Hela. Sio pesa, ni hela.
Sio pesa ni hela.
Tunang'ang'ana tu.
Okay. Kabla ni seme kile kitu yote, mimi nashukuru Mungu. Nashukuru Senior Dave's fans. Nilisikia nikipewa makofi ilikuwa matatu. Wacha tupee senior kwa sababu yeye tulikuwa na yeye na sikusikia akijipea zake. So za senior tutaanza na tatu tukirudi kwa moja. Tunaanza 1 2 3 1 2 1. Haya, tuanze vizuri, tuanze vizuri, tuanze vizuri ya senior.
Yes. Wacha niipokee.
Hiyo ni ya Daudi. Haya, tunaenda 3, tuanze 1 1 2 3 1 2 1. Thank you so much.
Asante, nimepokea.
Yes, pokea hiyo.
Thank you, thank you.
Sijui kama nitakuwa na muda mwingine ya kuongea, but natumai ya kwamba hii wakati ambao nimepewa ni ya kusalimiana.
Yes. Muda ni mwingi, hauwezi ukakosa.
Muda ni mwingi. Asante sana. So mimi nawapenda sana na mimi pia najipenda sana, na zaidi ya yote Mungu anatupenda zaidi zaidi. Asanteni.
Thank you so much, Mr. DCI. Wakati mwingine najua nitakupa. Kwa saa hii wacha niweze kumpa nafasi Apostle ndio pia aweze kutupeleka mbele ya Mungu na ndio tukue tuko tumebarikiwa na pia tukuwe na Mungu ndani yetu na ndani ya hii nyumba, sio?
Yes.
Asante sana Apostle. Time ni yako.
Oh, acha nisimame hapa. Kanafasi ni kadogo lakini tunashukuru.
Yes.
Ya, acha niwasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo.
Amen.
Jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Yeah. Niweze kusonga hapa nyuma. Guys, je, niweze kuingia hapa niwasalimie. Tawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe.
Tuna jambo.
Amen.
Ya, wale ambao mnatuona.
Hatujambo.
Ya, tumeshakusanyika hapa tena baada ya kazi ngumu kutendeka siku ya jana. Na changu la kwanza ni kumshukuru Mungu na kumpatia sifa na utukufu, maana kama si yeye mahali tulipo hatungekuwa, na kama si Mungu hatungekuwa hapa mahali tupo, hatungekuwa na vijana hawa wamelala mahali hapa. Senior, nakushukuru sana kwa sababu ya kupenda Mungu.
Thank you.
DCI, nakushukuru sana kwa sababu ya kumheshimu huyu Mungu. Taikuni pia barikiwa ukiwa hapa na madamu wetu na mapanzi. Mungu awabariki sana mahali mlipo. Tumewaona pale mkisimama na sisi ile wakati tulifukuzwa. Nataka nishukuru maana tulipata mahali pa kulala na tukapata chakula, hata kama unajua tulipata chakula na tulipata mahali pa kulala, isipokuwa iwezi haikutosha juu unajua pesa hapa zinatumika kutumika. Mahali hapa
Hata tuko na deni ya siku mbili sasa.
tuko na ndeni ya siku mbili, lakini Mungu ni mwema, maana najua kwamba atafanya kila kitu kuwa sawa.
Na shopping hatuna.
Imeisha, by the way, imeisha. Mchele imeisha jana.
Si hata huyu madamu alikuwa anaitisha kitu ya kukula nikamwambia hakuna.
Hapa ni nguvu za Mungu na nguvu za giza zinashindana, na tuliweza kufanikiwa kupata vijana hao wawili, na tuliwapata wakiwa katika hali hii tulio nayo. Si hali nzuri, si hali mbaya, lakini ni hali mbaya zaidi. Lakini najua kwamba kwa uwezo wa Mungu ataenda kuwa sawa. Pile Mungu ataenda kufanya makubwa, maana najua kwamba kuna makubwa itaonekana.
Kuna jambo moja nataka niambie watu, maana kuna watu wamekuwa wakisema damu ya Yesu Kristo ilimaliza wale msalabani. Sikatai, ilimaliza wale msalabani. Damu ya Yesu Kristo ililete kitu inaitangwa ondoleo ya dhambi. Damu ya Yesu ilete kitu inaitangwa ondoleo ya dhambi. Yaani damu ya Yesu Kristo ilikuja kusafisha watu. Maana Mungu alipoumba mbingu, Mungu aliumba vitu vya kiroho na akaumba vitu vya kimwili. Vitu vya kiroho ndio zilianzia. Akaumba viumbe vile ambavyo vinaonekana na vile visivyoonekana. Na alipomaliza kuumba viumbe vile visivyoonekana, ndivyo alikuja akaanza kutengeneza ulimwengu kwa neno lake. Na alipotengeneza ulimwengu kwa neno lake, akaumba viumbe vyote vya baharini, juu ya nchi na angani. Na hizo viumbe aliweza kuzipatia majina. Na baada ya hapo aliumba mwanadamu. Na alipoumba mwanadamu, maandiko yananiambia kwamba aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Na alipoumba mwanadamu kwa mfano wake, alipenda huyo mwanadamu. Na akaona mwanadamu amweke katika vitu vinavyoonekana, ili aende akalinde ile nchi, akalinde ile shamba la Eden. Akalilinde lile shamba la Edeni. Na alipomweka mahali pale, akamwambia, akampatia masheria zote, akampatia mambo yote pale Eden, na akamwambia sasa, akaona si vyema mwanadamu akae peke yake, akamuumbia msaidizi mwingine. Na maandiko yananiambia alipomuumbia msaidizi mwingine, kuna ile masharti aliwapatia. Akaambia, nyinyi wanadamu mnaweza kula matunda yote, maana pale katika Eden kulikuwa matunda ya kila aina, lakini kuna mti huo uzima msije mkaukula. Mti wa uzima, tunda la kujua mema na mabaya, tunda la katikati msikule, maana ile siku mtakula hiyo matunda hakika mtakufa. Na Biblia inaniambia kwamba kwa njia hii ama ile ingine, shetani akatanganya Eve. Na shetani alipotanganya Eve, akapelekea Adam ile matunda wakakula. Na kutoka mahali pale, maana Mungu aliwaambia wakati mtakapokula hii matunda mtakufa. Sasa kifo kikaanzia mahali pale. Kwa Mungu kuna kuanga na njia ngapi? Kwa Mungu kuna kuanga na njia mbili. Kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Na huyu Mungu ni mmoja huyo tu. Huyo Mungu ni mmoja. Anaweza leta uzima, anaweza leta kifo. Na maandiko yananiambia kwamba mwanadamu alipohasi ama alipotenda ile dhambi, hakukuwa na njia nyingine. Mwanadamu akaingia katika chini ya laana ya Mungu. Na maandiko yananiambia kwamba Mungu akashuka kutoka juu mbinguni, akakuja kutembelea mwanadamu kama ilivyokuwa kawaida. Na alipotembelea mwanadamu akakuta kwamba hao wanadamu wameshajificha. Akauliza Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akasema, nimesikia sauti yako na nikajificha, maana mimi niko uchi. Mungu akauliza Adamu, ni nani aliyekuambia wewe uko uchi? Ni nani aliyekuambia uko uchi? Kwani ulikula yale matunda? Adamu akasema, ndio ni mwanamke ulionipatia ndio alinipatia nikakula. Adamu hakukubali makosa yake. Hivyo alipoulizwa akasema ni nyoka aliyemtanganya. Na kutoka pale hawakukili, hawakuomba msamaha. Kila mtu alileta visingizio. Na maandiko yananiambia kwamba Mungu akakasirika na akalaani nyoka na akaambia nyoka, wewe nyoka utakula mapumbi ya nchi. Na maandiko yananiambia kwamba naye mwanadamu Adamu, wewe utakula kwa jasho lako, na wewe Eve utazaa kwa uchungu. Na kutoka mahali pale nchi ikazaa mimba, nchi ikaanza kuzaa maovu yote. Na kutoka mahali pale maandiko yananiambia kwamba Mungu, mwanadamu akakuwa chini ya laana ya Mungu, akaandikiwa kifo, maana walikataa uzima wakaenda kwa kifo. Lakini maandiko yananiambia kwamba Mungu alikuwa amependa mwanadamu sana, na ndipo akaona ni vyema akamtoa mwanawe wa kipekee ili atakayemwamini asikufe, bali asiwe na uzima bali akuwe na uzima wa milele. Lakini Yesu alipokuja hapa duniani aliponya wengi, aliokoa wengi, alifungua wengi, lakini watu hawakumwamini na hawakumkubali. Maana unabii ulikuwa umepeanwa mara mbili katika kitabu cha Isaia. Isaia 9:6. Maandiko yanasema kwamba kuna kuja the Kings of Kings, Emmanuel, the Kings of Kings. Mtoto amesaliwa wa kiume ambao ufalme wa utawala utakuwa katika mabega yake.
Na pia katika kitabu cha Isaiah 53 unaposoma pale, unasikia kwamba Yesu atakuja kama mwanakondoo wa kuchinjwa. Maana Mungu alijua kwamba mwanadamu ni mgumu siku zote. Anaweza mpeana Yesu duniani, lakini wakataa huyo Yesu. So kukakuwa na njia ingine, kama watakataa Yesu, kutakuwa na njia ingine, hard way ya kukomboa huyu mwanadamu. Ndio unabii ulikuja mara ngapi? Ulikuja mara mbili. Na mwanadamu Yesu alipokuja hapa duniani, maandiko yananiambia kwamba aliponya wengi. Lakini ikafika wakati wakakataa, wakasema kwamba hawamtaki Yesu, wanataka wapewe Baraba. Ikasemekana na huyu Yesu mfalme wenu nimfanyie nini? Wakasema msulubishe, msulubishe, msulubishe. Hawakumkubali. Maana maandiko yananiambia katika kitabu cha Yohana 3:16, amwaminiaye Mungu alimtoa mwanawe wa kipekee, mpendwa wa kipekee, ili amwaminiaye akuwe na uzima wa milele. Lakini watu hawakuamini Mungu. Kwa hivyo unapokataa, njia ni mbili. Unapokataa kupitia njia ile ya ukweli, kuna consequences zile ambazo utakuja kupata. Yesu alipoenda pale msalabani alilipa gharama, sikatai. Lakini gharama aliyolipa ni gharama ya kiroho. Ni gharama ya kiroho. Watu waokolewe kiroho, si mwili. Maana mwili uko katika mateso, mwili uko katika mashita. Na ndio Yesu alisema kwamba atakuja mara ya pili. Maana Mungu alikuwa amekuja kuanzilisha ufalme wake hapa duniani, lakini wanadamu hawakumpenda Yesu. Na hapo ndipo Mungu alipitia, Yesu alipitia kitu inaitwa hard way. Nakumbuka akiambia Yesu, akiomba kwa baba yake Mungu aliye mbinguni, anamwambia kama ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke. Kikombe hiki ambacho ninaenda kukunywa kiniepuke. Lakini Mungu akamwambia kwamba akatuma Elijah na Musa wakakuja kumbalinji alikuwa katika mlima wa Mizeituni. Na maandiko yananiambia kwamba kutoka hapo Yesu akajua kwamba mwanadamu amemkataa, ile itafanyika ni aende kusulubishwa. Na ilikuwa mpango wa Mungu Yesu auawe. Ilikuwa mpango wa Mungu mwanadamu aamini Yesu ili ulimwengu ukombolewe. Lakini wanadamu hawakuamini Mungu, wanadamu walikataa. Na kutoka hapo Yesu akaenda msalabani ili ape kwa wote atakayemwamini. Ili ape kwa wote watakaomwamini, ili alete msamaha na ondoleo ya dhambi. Lakini wapendwa, kuna kitu nataka kuambia, kuna kitu inaitangwa ondoleo ya dhambi ambaye ni msamaha, na kuna kitu inaitangwa maagano, covenant. Covenant. Kuna kitu inaitangwa covenant, maagano. Mwanadamu alikataa agano lake na Mungu. Mwanadamu akaingia katika agano na mashaitani, akaingia katika, akafanya agano na dhambi. Maana waliambiwa hii wasilipe, na kila kitu iko na matunda yake. Ukienda kwa Mungu kuna matunda ya kwa Mungu, na ukienda kwa shaitani kuna matendo ya shaitani. Na kutoka pale kwa shaitani si rahisi. Si rahisi. Ndio kuna kitu inaitwa msamaha wa dhambi, lakini kuna kitu inaitangwa uchungu wa dhambi. Hiyo dhambi lazima ulipie matendo uliotenda. Matendo lazima ulipie. Hata kama utasamehewa, lakini kuna kitu inaitangwa matendo. Ulitenda hiyo, ulifanya maagano, ulifanya covenant, lazima hiyo uvunje ndio uweze kuja maadei ingine. Yesu anaweza kukupokea, lakini unakuta kwamba mtu atakuwa mtu mara mbili. Katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yananiambia Abraham, Mungu aliambia Abraham, Abraham, toka katika nchi yako, nchi ya baba yako, uende mbali mahali pale na kuonesha ili nikubariki. Kwa nini? Mungu alikuwa anajua kwamba Ibrahim amefanya agano na uchawi katika nchi ya Ura. Alikuwa amefanya agano na wachawi. Na kutoka mahali pale alimwambia, aliona Mungu aweze kumbariki akiwa katika hizo maagano za wachawi. Akamtoa kule. Na alipomtoa kule ndio walitoka wote wakaelekea katika mahali, akaambia, akaita watu wakatoka naye. Lakini aliita Lutu. Na Mungu hakutaka Lutu, maana Lutu alikuwa ni uzazi wa kule, ile kizazi kile ambacho Mungu amelaani, Mungu ambaye amekataa. Wakatoka wote pamoja, na maandiko yananiambia kwamba Mungu akanyamazia Abraham miaka 15 kwa sababu hakutii sauti yake. Na ikafika mahali bana Mungu alipenda Abraham, akalete pita katikati ya wachungaji wa Abraham na wachungaji wa Loto. Ndipo Ibrahim akaambia Loto, hii nchi yote ni kubwa, tunaweza gawana hii nchi, wewe uende pande yako Na sisi tuende, na mimi niende pande yangu. Ukichukua mkono wa kuume, nitaenda mkono wa kushoto. Maana lazima tukue tofauti na ulimwengu. Ulimwengu uko na vyake na mbingu iko na vitu vyake. Na mbingu na dunia ni vitu mbili tofauti sana. Kuzimu ni mahali mbili tofauti sana. So Lot alipochagua kwenda pande ile, naye Ibrahim akaenda pande nyingine. Na maandiko yananiambia kwamba hapo ndipo Mungu alimuongeleshea. So changu ni kunena aje? Mungu alipotokea Abraham, aliambia Abraham, enda uchukue efa, ng'ombe, uchukue ua, uchukue ndama na hizo zote na mbuzi, ukate mara mbili. Maana lazima tutenganishe uovu na uzuri. Vijana hawa Yesu ashawakomboa, maana tushawapata, tumepata ushindi. Lakini ndani yao unakuta ya kwamba kuna maagano wamefanya na wachawi na waganga, wakijua wasipojua. Kuna agreement walifanya, kuna dhabihu walifanya, kuna nguvu walipewa. Unaona sasa, eh? Wameingizwa ndani huko kuzimu. Mimi nishawaombea tayari, hawa nimeshawaombea, tumewapata. Lakini kuna mambo, hiyo maagano lazima wafunje. Tayari dhambi zao kama watakili Yesu ni Bwana watasamehewa. Lakini kuna mambo wanastahili wafanyiwe ndio tuwatoe huko sasa, mahali ambapo wamekamatwa. Na wasipotolewa, Mungu atabaki kuwa Mungu, Yesu atabaki kuwa mshindi, atabaki kuwa Yesu, na mimi Joshua atabaki kuwa Joshua. Maana si mimi niliwaambia waende kwa unganga, ama mimi ndio niliwaambia waende kwa unganga? Nilikuwa na wao wakienda kwa unganga. Kila mtu atalipa dhambi zake na makosa yake. Ama niliwaambia waende? Yeah. Mimi sikuwaambia, kila mtu atalipa, atachukua mzigo wake. Maandiko yanasema kwamba siku za mwisho kila mtu atachukua mzigo wake. Na mzigo ndio huu sasa wanapitia haya. Tangu tukuja na wao hawajakula hata chakula. Tangu tukuja na wao, maana hawezi akijui hizo chakula tunapika huku hawaelewi. Hawaelewi hiyo chakula tunapika huku. Tunanunua huku. Hawajui miongo ni nini. Hawajui kahawa ni nini. Hawajui miongo ni nini. Hawajui kahawa ni nini. Wamezoea vyakula vyao vya kukula damu za watu huko baharini. So masamaki walepa damu za watu. Damu za watu. Sasa hawa lazima walipie hiyo. Na wasipotenganishwa watabaki hivi hivi. Na Mungu atabaki.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak